Wanasema sio kila anaenda jela basi amekosea, wengine inakuwa ni bahati mbaya tu, na ndio maana unapofanyika uchunguzi na kubainika kuwa mtu husika hana hatia, basi mtu huyo anaachiliwa huru. Mkasa wa leo unatufundisha ya kuwa inabidi tuutumie vizuri uhuru wetu. Huyu hapa SADICK KAZIMOTO leo alifika mpaka ofisi za Ngasa Media kwa ajili ya kusimulia mkasa wake, na amependelea vijana tujifunze kutokana na mkasa wake. Sadiki amenisimulia ya kuwa mwaka 2017 katika sehemu moja ambayo alikuwa akifanyia kazi, majira ya saa 6 usiku, yeye pamoja na wafanyakazi wenzake walikamatwa na polisi kwa makosa fulani. Baada ya kukamatwa walipelekwa Central, na kisha baada ya kila kitu kukamilika, kesi ikapelekwa mahakamani. Wakati huo barua za kuomba kutoka kwa dhamana zikiandaliwa. Barua zilifika mahakamani, ila kwa bahati mbaya barua ya Sadiki ilichelewa. Hiyo ikasababisha Sadiki kupelekwa mahabusu kwa siku kadhaa wakati barua ya dhamana ikiandaliwa. Sadiki aliniambia kwamba mkasa wake ulianza siku ya kwanza wakati anapandishwa gari la wafungwa. Anasema hakuamini kabisa macho yake. Sadiki ameniambia kuwa amekutana na matukio ambayo hatokuja kuyasahau mpaka anaingia kaburini. Anasema ameshuhudia matukio mengi ambayo hakutegemea kama angekuja kukutana nayo maishani mwake kwa siku mbili alizokuwa mahabusu. Ni matukio gani ambayo Sadiki hatakuja kuyasahau maishani mwake? Karibu kufuatilia mkasa huu. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Kwa jina naitwa Sadiki Kazimoto, ni mkazi wa Dodoma. Leo niko hapa Ngasa Media, Ngasa TV kwa ajili ya kusimulia mkasa wangu uliotokea 2017 katika sehemu moja niliyokuwa nikifanya kazi au sehemu ya kumbi ya starehe iliyoko hapa Dodoma. Kwa kuanza tu, ilikuwa 2017 kama sikosei, ni mwezi wa 9 wa 10, ilitokea changamoto kidogo ofisini. Tuliweza kukamatwa baadhi ya wafanyakazi tulikuwa tukifanya kazi katika eneo hilo na kupelekwa mahakamani na kupelekwa polisi, baadaye tukapelekwa mahakamani kwa ajili ya kushtakiwa. Nakumbuka kitu ambacho kimenifanya nije hapa ni kwamba tukio zima lililotokea wakati huo na siku hiyo lilikuwa ni tukio ambalo liliweza kunistua kidogo, ambalo limenifanya leo hii nifike hapa na kuweza kuelezea historia na namna nilipokutana na matatizo kama hayo ambayo yalitokea siku hiyo. Nakumbuka ilikuwa saa 6 usiku, saa 6 usiku tuliweza kukamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi Central hapo Dodoma, na baadaye kesho yake tukapelekwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa makosa yetu na kesi yetu iliyokuwa inatukabili. Baada ya kufikishwa mahakamani kuna vitu vilijitokeza kidogo, ambapo mimi binafsi kitu kilichonitokea ni kwamba kulikuwa kunahitajika barua za udhamini kwa ajili ya kupata dhamana ya kutoka nje, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshashtakiwa na kosa ambalo lilitokea pale ofisini. Nakumbuka wakati tuko kwenye process za kufuatilia kwa ajili ya kutengeneza dhamana ilileta shida kidogo. Baada ya kuleta shida, muda wa dhamana ukawa umekwisha, na baada ya hapo ikalazimika sasa kuto kupata dhamana yoyote na kurudi mahabusu.
Sasa baada ya Sadiki kukosa barua ya dhamana kutokana na kucheleweshwa, mahakama ikatoa shauri ya kuwa Sadiki inabidi apelekwe mahabusu hadi barua yake itakapoletwa kwa mara nyingine. Sadiki anasema hakuamini kilichotokea. Ni kweli anaenda mahabusu? Hiyo ilimstua sana.
Sasa hapo ndipo mkasa wangu ulipoanzia na historia yangu ya changamoto niliyokuta ndipo ilipoanzia. Nakumbuka ilifika mpaka majira ya saa 9:30 dhamana ilikuwa bado haijawa kamilifu. Sasa kwa sheria za nchi yetu, kama dhamana haijawa kamilifu, hauruhusiwi kupata dhamana, unaruhusiwa kwenda mahabusu. Kiukweli nikielezea tu kwa kifupi ni kwamba nilipata maumivu makubwa sana. Kwanza nilistuka sana kwa sababu kwenye maisha yangu yote toka nimezaliwa sikuwahi kujua kama kuna kitu kinaitwa mahabusu, wala sikuwahi kufuatilia na kuelewa kwamba kuna kitu ambacho huwa kinafuata baada ya kutokuwa na dhamana. Baada ya hapo mahakama iliamuru nirudi mahabusu mpaka pale dhamana itakapokuwa imekamilika. Sasa wakati tuko kwenye process ya kurudi mahabusu, kuna kitu kilinishangaza. Baada ya hapo tulienda na askari wa kawaida, lakini tulivyofika pale mahabusu tuliunganishwa na askari wa magereza na mahabusu waliokuja kusikiliza kesi zao wakitokea kwenye gereza moja hapo hapa Dodoma linaitwa Isanga. Tukakusanywa wote tukapelekwa kwenye gari la Kalandinga. Kwa kweli baada ya hapo nilipata mshtuko mkubwa sana, kwa sababu hicho kitu sikuwahi kukitarajia. Lakini wakati tunaingia kwenye gari na kuondoka pale mahakamani kwenda kwenye gereza la Isanga, tulivyofika pale mapokezi kwenye gereza la Isanga, kuna baadhi ya vitu ambavyo siwezi kuvisahau. Naomba tu nivisimulie leo kwa sababu vinaniuma mpaka leo kwenye maisha yangu.
Sadiki anaendelea kutusimulia mkasa wake. Anasema baada ya kufika gereza la Usanga, tukio la kwanza lililomstua ni namna walivyopokelewa mapokezi. Anasema hakuamini tukio lililofanyika pale.
Tulivyofika pale tuliamrishwa kutolewa nguo zote tulizokuwa tukivaa kwa ajili ya ukaguzi. Kile kitu cha kwanza kiliniumiza na kunistua sana
Na ndo ilikuwa mara yako ya kwanza kabisa.
kabisa, mara yangu ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu. Bwana jela, tulivyofika pale, kwanza tuliingia kwa kupanga foleni.
Okay.
Ilivyofika hatua yangu ya kuingia pale kwa ajili ya ukaguzi, nilijikuta naamrishwa na bwana jela kwamba hapo ulipofika unatakiwa ukaguliwe ukiwa hauna nguo yoyote uliyokuwa umeivaa. Kwa hiyo hicho kitu kilinishangaza, nikashangaa sana, nikasema mbona ni maisha mengine. Kwa kweli nilijikuta natoa tu machozi kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida. Unakwenda sehemu alafu mtu anakwambia hizo nguo zote ulizovaa unatakiwa kwa muda huu uzitoe, tukukague kama ulivyokuwa umezaliwa, zote mpaka nguo ya ndani.
Yaani utoe zote hata nguo ya ndani.
Lakini pia akaeleza sababu kwamba humu ni jela. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa sababu hata nguo yako ya ndani hatuiamini. Tunachokiamini, unaweza kuona kitu chochote ambacho kinaweza kikaathiri mle ndani wafungwa wengine na watu wengine ambao wana makosa kama wewe ambaye umekuja. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo bwana jela alinieleza kwamba iliamuru mimi nitolee nguo zote. Kwa kweli ilinipa ugumu kama dakika mbili tatu. Nilifikiria na kuwaza mambo mengi sana ambayo sikutarajia. Nilijikuta na wakumbuka wazazi wangu walionizaa na kunilea pasipo kutarajia. Kiukweli nilijikuta nabubujika machozi mengi sana kwenye ile hatua tu kwanza ya kuvua nguo zote, alafu baada ya hapo nikaguliwe, then nivae, alafu ndo niingie kwenye chumba cha kwenye zile kwenye vyumba vya magereza.
Okay, samahani. Ni unakaguliwa peke yako au wote kwa pamoja hapo hapo?
Tunakaguliwa mmoja mmoja, lakini tunakaguliwa wote. Tunapoingia pale tunapanga foleni. Kama foleni za kwenda benki, kama foleni za kwenda kwenye tukio lolote lile. Kwa hiyo tulikuwa tunakaguliwa wote sio kwa pamoja, mmoja mmoja, lakini tulikaguliwa wote.
Ila wote mnaona kabisa.
Wote tunaona, kwa sababu pale of course pale kuna kichumba kidogo ambacho bwana jela ndio anayekukagua pale kile kichumba, lakini ukisimama unaonekana. Ehe, kwa hiyo baada ya hapo nikamaliza, bwana jela akasema nitoke upande mmoja kwenda upande mwingine ili niweze kuvaa tena zile nguo zangu, na baada ya hapo nikachukuliwa. Nafika kule mbele ndani kuna watu wanaitwa manyampara. Sasa kwenye maisha yangu sikuwahi kujua kama kuna jela kuna watu wanaitwa manyampara. Nikapokelewa na manyampara kwa idhini ya bwana jela, Tukapelekwa pale tukawekwa pembeni.
Pole sana ndugu yangu Sadiki. Sadiki anaendelea kutusimulia. Anasema baada ya tukio la kukaguliwa kupita na kuonekana kuwa hana shida yoyote, tukio la pili Sadiki kushtukizwa ni chakula cha gerezani hapo. Anasema hakuamini chakula alichopewa kwa kuwa hakuzoea chakula cha aina ile, hivyo akagoma kula. Hiyo iliwakasirisha sana viongozi wa pale na kuanza kujibizana nao.
Baada ya hapo tulipofika, wale ambao tulikuwa tumetoka mahakamani tulikuwa hatujapata chakula. Sasa ilipofika wakati tumekusanywa pale wote, tumeshakaguliwa, tukapelekwa kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Kwa kweli katika kitu cha pili ambayo siwezi kukisahau kwenye maisha yangu ni swala zima la upatikanaji wa chakula pale kwenye gereza. Kweli wanasema jela sio sehemu ya kuchezea. Tulipofika pale tukapanga foleni tena nyingine kwa utaratibu wa bwana jela na Nyampara akatuelekeza tupange foleni kwa ajili ya kupata chakula. Kwanza aina ya vyombo tulivyovikuta pale vya kutumia chakula ni tofauti na vyombo vingine ambavyo tunavitumia.
Okay.
Kiukweli hicho kitu nacho kilinistua sana na kuniumiza. Lakini si hicho tu, tulivyofika pale kwa ajili ya kupata chakula tulijikuta tunapata chakula. Chakula chenye ugali ni laini kabisa. Ugali ni laini kabisa na maharage niliyahesabu hayazidi mawili. Maharage kama maharage unayojua wewe hayazidi mawili.
Mchuzi kibao.
Mchuzi ulikuwa umejaa zaidi ya lita moja.
No.
Mchuzi ulikuwa zaidi ya lita moja. Kwa kweli kujaribu kupeleka kidole hivi labda nitaona maharage mengine hata mawili matatu manne, sikuweza kuyaona. Hicho kitu kiliniumiza sana. Nikakaa, kwa kweli kile chakula kilinishinda, sikuweza kukila. Wakati nashindwa kula, alitokea nyampala mmoja akasema, utakula tu. Hapa ni jela, hapa sio sehemu ya mchezo, si unavunga, utakula tu iko chakula, wakati utafika. Hapa hakuna cha bibi wala babu wala babu wala nani. Hapa ni hii ni dunia nyingine kabisa. Anakataa kula huyo, ataona balaa lake.
Manyapala sasa hao.
Manyapala.
Eh?
Sasa akaniambia lete huo ugali, wakaja wakaninyang'anya kabisa na huo ugali, wakawapa watu wengine, alafu akaniambia tutakuonyesha. Baada ya hapo ilipofika tumefika kama saa 9:30 mpaka saa 10:30 tukawa tumemaliza kula. Baada ya hapo tukakusanywa wote na wale ambao tuliwakuta ambao tayari wao wanatumikia kifungo ambao ni wafungwa sasa. Tukaamrishwa wote tuchuchumae.
Eh?
Wakati tunaingia kwenye vyumba vya kulala tulikuwa tukiimba baadhi ya nyimbo za uzalendo kwa ajili ya nchi yetu.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa ni saa 11 kasoro.
Sadiki anaendelea kutusimulia baadhi ya matukio ambayo akiwa gerezani hapo. Anasema maisha ya gerezani na ya uraiani ni tofauti kabisa, kuanzia muda wa kulala, namna ya kulala, muda wa kuamka pamoja na mambo mengine mengi. Sadiki anakuambia jela wepasikie tu.
Eh?
Tukaingia mle ndani kwa ajili ya kupata mapumziko. Lakini wakati tunaingia mle ndani, aina ya mazingira mle ndani ni tofauti na maisha ya kawaida. Hata namna ya kulala, namna ya kuomba kwenda kujisaidia, tulikuta ni vitu vili tofauti. Sio kama huku unaenda chooni unavyotaka wewe. Kule unakwenda chooni kwa ratiba, kule kwa amri, lakini hata ulalaji unalala kwa maelekezo ya manyampala.
Kwa amri.
Kwa hiyo tulivyofika pale tukakuta utaratibu uko tofauti kidogo. Tukaingia, nakumbuka mimi nilijaribu kulala kwa mabavu, akasema hemu simama kwanza. Unalalaje kwa mabavu? Unafikiri tuko kwa babako na mamako hapa?
Eh?
Hapa tulali kwa mabavu, unalala kwa utaratibu. Yule nyampala akanielekeza staili ya kulala kwamba unalala kwa mgongo, tumbo liwe juu na hakuna kumgusa mwenzio.
Angalia juu.
Hauruhusi kumgusa mwenzio. Ukimgusa mwenzio ni kosa, unapigwa na unapewa adhabu ya kudeki vyoo.
Na hapo mmewekwa kwa pamoja hapo.
Na hapo tumewekwa kwa pamoja, tumewekwa kwa mstari kwa pamoja. Na mle ndani kilichonishangaza, tulikuwa zaidi ya watu kwenye kile chumba, tulikuwa zaidi ya watu 80, zaidi ya watu 80. Kwa hiyo hicho kitu kilinichanganya. Huwezi kugeuka wala kufanya chochote. Unatakiwa uwe umetulia hivyo hivyo. Ukishindwa labda uinuke ukae.
Naruhusiwa hiyo.
Lakini pia ukikaa hauruhusiwi. Ukikaa kidogo tu akikuona anakuja na kiboko au na kirungu, anakugonga kidogo, anakwambia lala. Na ukilala pia hapo chini kuna kunguni. Kwa Wa kulala ulikuwa haupo kabisa kiukweli, yani hakuna kitu kinaniuma kama nilivyokuwa nataka kulala, alafu kunguni wananisumbua. Yule bwana Nyampala akaja akaniambia uruhusi kulala wala kufanya lolote hapa, sio kwa babako. Na akaniambia ukitaka kulala utalala vizuri, maana hapa kama unataka makazi ya kulala, makazi ya kulala yapo, ila lazima uyatumikie. Na nikapewa vitisho vingi sana kiukweli.
Nielezee utaratibu wa kulala. Mnalala maana mniambia ni saa 11 hapo. Saa 11 hapo unaamka saa ngapi?
Saa 11 unatakiwa uamke saa 9 kamili usiku, na saa 9 kamili usiku ukiamka, kuna kazi za kufanya, kuna kazi za kusogeza kuni, kuna kazi za kusogeza maji pale jikoni, lakini kuna kazi za kufagia, kuna mazoezi magumu ya vichulachula. Nakumbuka wakati tuko kwenye mazoezi ya vichulachula, lile eneo la Isanga ni kubwa sana, uwezo wa kulizunguka lote kwangu ulikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuliambiwa tuzunguke zaidi ya mara 10. Sasa uwezo wa kuzunguka ni mgumu. Nakumbuka nilipigwa buti moja nikajikuta natua kule na kudondoka, na nilivyoinuka nikasimamishwa, nikaamua nirudie tena upya mara 10. Kiukweli yale mazoezi yaliniumiza sana viungo vyangu na yalinifanya nijikute kwenye maisha mengine kabisa ambayo sikuyazoea.
Okay. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuamka hapo saa 9 usiku na mazoezi, ratiba inayofuata ni ipi sasa?
Ratiba inayofuata tukaambiwa tena hapo asubuhi. Baada ya hapo tukaambiwa saa 11 tulienda kwenye uji, tulienda kupata uji, lakini ule uji ulikuwa ni uji ambao hauna chochote, ni uji tu wa mahindi. Kiukweli kwa kuwa nilivyofika sikuweza kupata chakula, kwa hiyo nilijikuta tunakunywa ule uji. Nilikunywa ule uji kwa shida sana, lakini ilibidi niwe mvumilivu. Baada ya hapo, baada ya kunywa uji saa 11 tukaamrishwa tena tuingie kulala. Tulivyoingia kulala tukaamshwa saa 6 kamili tena. Tulivyoamshwa saa 6 kamili tukapata chakula tena cha mchana. Ugali ni ule ule. Na tulivyoamshwa siku hiyo ya pili hakukuwa na maharage kabisa kwenye bakuli langu. Ilikuwa kuna mchuzi. Kwa hiyo nilifanya kama unakula ugali na chai. Maana yale maharage hakukuwepo na maharage, kulikuwa tu kuna ule mchuzi wa maharage ambao tulipewa, tukawa mimi nikajikuta tunakunywa huku natoezi na kunywa huku nakata na ugali, lakini ugali wenyewe tunapata kipande stress, sio kwamba unapata ugali kama wa nyumbani kwenu unakula una enjoy. Baada ya hapo ilipofika saa 9 kamili tena tukaamrishwa turudi kulala. Lakini kitu ambacho kinanifanya nikumbuke zaidi
Sasa kitu ambacho kilimhuzunisha zaidi Bwana Sadiki ni baadhi ya kauli kutoka kwa wafungwa wenzake, kauli ambazo zilimchanganya sana Sadiki.
ni pale nilipoingia ndani kukuta kuna watu wana makosa makubwa sana kuliko hata hayo ambayo mimi niliyafanya. Kuna kitu kilinitisha sana. Wakati tuko ndani kuna watu walikuwa wakisimulia, wanaulizana, hivi wewe umo humu umeshahukumiwa? Mwenzake anamwambia, nimeshahukumiwa. Natakiwa nitumikie miaka 30. Wewe ulifanyaje? Ah, mimi nilinyonga mtu. Wewe ulifanyaje? Mimi nilipiga mtu bastola. Wewe, mimi nilikutwa na kesi ya madawa kulevya, nilikamatwa South Africa, nikaletwa mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam kesi ikahamishiwa Dodoma. Kwa hiyo natumikia hayo makosa. Na najiona tu niko sawa sawa. Sasa kwa sisi ambao tulikuwa tumefika pale, kiukweli ilitupa wakati mgumu sana. Kwamba nakutana na kwa mtu anakwambia mimi nimeua, nimempiga mtu bastola, mimi nilinyonga mtu.
Kari nakubali.
Kwa kile kitu kilinifanya niseme kweli maisha ni tofauti kabisa. Lakini kitu kikubwa zaidi, kitu ambacho kilinishangaza huku duniani, hatuna muda wa kumuomba Mungu na kumshukuru. Lakini wale wale baadhi yao waliokuwa na kesi za kuua tumewakuta wakiwa kwenye madhehebu, tumewakuta wakiwa viongozi baadhi yao wa dini. Tumekuta mle, mimi nimekuta mle kuna watu wanaendesha vipindi vya dini, watu wanamuomba Mungu, watu wanasali, watu wanaimba ngonjera. Kwa kweli hicho kitu kilinishangaza, nikasema nitakaporudi huku duniani Nitajaribu kuongea na vijana wenzangu kwamba kumbe kuna watu wako jela, lakini jela imejaribu kuwafundisha baadhi ya vitu na kuwafanya wawe watu ambao wanamtukuza Mungu na kumwabudu kwa masaa yote. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza zaidi kwamba mtu yule nyampala anaongea kwa kujiamini kabisa. Ukijifanya wewe huwezi kula hapa, hapa kuna ndoa hapa, utapoa ugali kweli, lakini kuna ndoa hapa. Sasa kile kitendo cha ndoa kiukweli kilikuwa kinaniuma sana, kwamba sasa kuna ndoa na sisi ni jinsia moja, inakuwaje hivi?
Inakuwaje?
Haya maisha yakoje hivi? Ndio dunia tulionayo hii. Kwa hiyo kiukweli kupitia yale nikawa nimejifunza mambo mengi sana, na kiukweli jela hakuna mazoea. Jela ni sehemu moja ngumu sana, haina mazoea. Alafu kule jela hata uwe mtoto wa nani, hata uwe mtoto wa bilionea, kule jela masharti yao ni lazima utafuata utaratibu wao, ni vile vile.
Vile vile. Take kulala usitake.
Kiukweli wale jamaa hawana upendeleo, wale jamaa hawana kuangalia wewe siji mtoto wa fulani, wewe siji mtoto wa fulani. Kule jela unafata mistari yao, unafata utaratibu wao. Kiukweli hicho kitu siwezi kukisahau.
Sawa. Kwa kumalizia, wewe unawashauri kitu gani vijana?
Kiukweli vijana wenzangu na waasa na kuwashauri jambo moja la msingi sana. Kwanza tuwe waaminifu, tuwe waadilifu, tuwe ni watu wenye kupenda kufanya kazi, tuwe ni watu wenye kubali kuishi maisha ya kawaida. Sisi vijana tunapenda kuishi maisha ambayo hayana uhalisia na sisi, maisha ya kuekti. Haya maisha ya kuekti sio mazuri. Kama unajua kipato chako ni shilingi 200, ishi na shilingi 200. Kama unajua kipato chako ni shilingi 10,000 kwa siku, ishi kwa shilingi 10,000. Baada ya hapo utaishi kwa maisha ya amani na upendo. Vijana wengi sisi tunapotea kwa kupenda maisha ya tamaa. Na waasa vijana wenzangu, tufanye kazi kwa uzalendo, tufanye kazi kwa spidi, tuwe waaminifu. Tunapoajiriwa kwenye makampuni ya watu au kazi za watu, tufanye kazi kwa kumtanguliza Mungu mbele. Na cha mwisho kabisa, si kwa upendeleo, lakini kiukweli nataka tu kuwashukuru au kuishukuru grupu nzima au timu nzima ya Ngasa Media, Ngasa TV. Kiukweli mimi nilipoona kipindi cha mkasa kiliniinspire na kunifariji na kunifanya niweze kufika na mimi kueleza au kuzungumza mkasa wangu ambao ulinikuta kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naishukuru sana timu ya Ngasa Media, Ngasa TV, wanatuelimisha, wanatuonyesha njia, wanatufanya vijana tuendelee kubadilika na kuwa vijana wa kisasa na vijana waaminifu. Naishukuru sana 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 Ngasa TV, Ngasa Media. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwatia moyo, azidi kuwafanya kuwa karibu na vijana wengine ili maisha mengine ya Kitanzania yazidi kwenda vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana Ngasa Media, Ngasa TV, na wakaribisha wale wote wenye mikasa yao, wenye matatizo yao, wenye chochote kile ambacho kinawasumbua kwenye maisha yao, wafike Ngasa Media, sehemu moja muhimu sana kwa ajili ya utangazaji hapa nchini Tanzania.